Vifaa vya wanafunzi wa kiume takriban 100 wa shule ya sekondari Mugeza iliyopo kijiji cha Burugo, kata ya Kahororo, manispaa ya Bukoba vimeteketea kwa moto baada ya bweni lao moja kushika moto. Tunajiunga na mwenzetu Benson Eustace kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Benson, tukio hili limetokea wakati gani na pengine ni kipi kimeelezwa kuwa sababu ya moto huo?
Tukio hili lilitokea majira ya usiku jana muda wa saa 2:30. Moto ulishika bweni hilo na kuteketeza mali za wanafunzi, lakini kwa bahati nzuri sana wanafunzi walikuwa darasani wakiendelea na masomo ya ziada. Ndipo moto ulipobainika kuwa unateketeza bweni na kufika katika maeneo hayo kwa ajili ya kufanya jitihada za kuweza kuokoa mali zao, lakini hawakufanikiwa kutokana na moto huo ulikuwa umeshakuwa mkubwa sana. Nimefika shuleni hapo kwa ajili ya kuzungumza na uongozi wa shule na tumezungumza na mkuu wa shule hapa, tunaweza tukamsikiliza akieleza moto huo ulivyoanza.
Wanajisomea. Kwa bahati mbaya, kama wawili waliona moto ukiwaka kwenye mabweni. Sasa wakawa wamepiga kelele na wenzao wakawafuata kuja kuangalia ni nini kinaendelea. Lakini bahati nzuri zile kelele walizipiga sana. Mimi binafsi na matroni na baadhi ya walimu tunaishi hapa jirani. Kwa hiyo tuliwahi haraka haraka, nilikimbia mimi mwenyewe haraka kuwahi. Bahati nzuri nikuta wanafunzi wengi wakiwa katika harakati za kutaka kuingia. Mmoja alishabomoa mlango ili aingie, kwa sababu wakati wakiwa madarasani huwa tunafunga ili kuepusha ile wanafunzi baadhi wale kurudi kulala bwenini. Kwa hiyo wakati anabomoa naye tukamwambia hapana, tukawadhibiti wote, tukawarudisha sehemu kwa sababu moto ulikuwa umeshaanza kuwa mkali. Lakini bahati nzuri kuna wananchi hapa jirani zetu ambapo ni kijiji cha Burugo walikuwepo hapo. Wengi walikimbia, waliwahi hapa, wakaja wakaanza harakati za kuzima. Tuna tanki la maji hapo walifumua, na kuna kijana mmoja ni fundi bomba, yeye alijitahidi akatafuta na mpira akafumua yale maji, alikuwa na pressure, walijaribu lakini moto ule ulikuwa umeshakuwa mkubwa sana.
Yes. Kutokana na moto huo ambao umeteketeza mali za wanafunzi, tumezungumza pia na kamanda wa zimamoto mkoa wa Kagera kueleza chanzo cha moto huo, lakini ameeleza kuwa baada ya kufika eneo hilo wameweza kuzungumza na walimu wakieleza kuwa na walimu hawakuwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo ameeleza kuwa wanaendelea kufanya uchunguzi kwa kina kwa ajili ya kutoa chanzo cha moto huo ambao umeteketeza mali za wanafunzi. Naamini baadaye tutaweza kuja na taarifa kamili ambayo imetolewa na jeshi la zimamoto ambayo itabainisha chanzo cha moto huo.
Asante sana Benson, bila shaka kwenye taarifa zetu zijazo utafahamu zaidi kuhusiana na tukio hilo.